Yesu. Wakati unaenda kazini, endelea kumwamini Mungu, endelea kusimama na Mungu, weka msimamo na Mungu, weka msimamo na Mungu, weka msimamo na Mungu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo unaenda kazini, weka msimamo. Ile roho iliyoagizwa kudhoofisha maisha yako tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile roho iliyoagizwa kudhoofisha uchumi wako tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile roho iliyoagizwa kudhoofisha mipango yako tunaipiga kwa jina la Yesu. Kuna mtu unapanga mipango lakini haitimii. Amina. Kuna mtu unapanga mipango lakini haitimii. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo, Roho wa Bwana ananiambia niseme na wewe asubuhi ya leo. Sikiliza, uko mtu unapanga mipango lakini kila unapanga mipango hauoni ikitimia. Kuna roho katika ulimwengu wa roho inatokea kuja kudhoofisha ile mipango yako. Unakuwa na spidi, unakuwa na uwezo, unakuwa na nguvu sio kwa ya kawaida wakati unapanga hiyo mipango, lakini inatokea roho inakudhoofisha, inakuondoa kwenye ile mipango uliyokuwa umepanga. Sikiliza asubuhi ya leo, mwamini Bwana aliye hai, weka msimamo kwa Mungu aliye hai. Ile roho ya kukudhoofisha haitofanikiwa tena. Mipango utakayoipanga sasa inaenda kutokea, inaenda kutimia kwa mamlaka jina la Yesu. Hakuna kitakachokudhoofisha, hakuna kitakachokudhoofisha kwa mamlaka jina la Yesu. Ile mipango utapanga wewe mwenye msimamo, hakuna kitakacho kudhoofisha. Neema ya Bwana itakufunika. Hawataweza kudhoofisha mipango yako, hawataweza kukuondoa kwenye baraka, hawataweza kukuondoa kwenye kusudi lile la Bwana aliloliweka ndani yako. Weka msimamo. Amina. Neema ya Bwana itakufunika na kukulinda. Wale wanapanga kudhoofisha biashara yako, mipango yako, uzao wako na chochote kinachokuhusu hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, neema ya Bwana iwe juu yako. Mungu atakuibariki, Mungu atakusaidia. Simama na Mungu aliye hai. Msaada wako ni Mungu pekee, msaada wako ni Mungu pekee. Kila roho iliyoagizwa kudhoofisha maisha yako haitofanikiwa kwa jina la Yesu. Pale ambapo unasimama na Mungu aliye hai, pale ambapo unasimama na Mungu aliye hai. Jamani, kakwambia weka msimamo kwa Mungu aliye hai asubuhi ya leo. Neema ya Bwana ikakusaidia, neema ya Bwana ikakutetee, neema ya Bwana ikakufanikishe kwa jina la Yesu. Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, Mungu akakutendee mema.